Ili kuweza kuperform uzuri tendo la ndoa, kuna system takriban nne ama mifumo minne inatakiwa iwe sawa ili uweze kuperform uzuri tendo la ndoa. Jambo la kwanza, hakikisha akili yako inakuwa iko sawa. Akili ndio inakusababishia wewe aidha ufike kileleni au uweze kujizuia kufika kileleni wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini jambo la pili, homoni za kiume. Hakikisha homoni zako za kiume ndo ziwe sawa. Kumbuka homoni za kiume ndo zinazo control tabia zote za mwanaume, kuanzia hamu ya tendo, usimamishwaji wa ume, size ya maumbile ya mwanaume, kuweza wewe kurejea tendo, pamoja na tabia zote za kiume zinakontroliwa na homoni za kiume. Ikiwa homoni za kiume zitakuwa ziko chini, basi hata ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa itakuwa haipo, na hata kama itakuwepo, basi itakuwa ni ya magepugepu ya siku moja moja, na hata kama utashiriki, basi unakuta hafla hamu inakata na hauwezi tena kushiriki tendo la ndoa. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni mishipa ya damu. Kumbuka kwamba ili uume uweze kusimama ni lazima damu ingizwe katika uume, na damu ikiingizwa katika uume, uume utaweza kusimama. Na ikiwa uume uko legelege, hii inaashiria kwamba aidha mishipa ya damu iliyoko katika uume wako haiwezi kuingiza damu ya kutosha, au homoni zako za kiume ziko chini. Sasa mishipa ya damu ikiwa haiko sawa, basi pia hauwezi ukashiriki uzuri tendo la ndoa. Lakini sistimu ya nne ni mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu ndio inayochukua misisimko ama ladha ya kushiriki tendo la ndoa. Ikiwa mishipa fahamu itakuwa ina changamoto, basi utajikuta ukiweka tu katika uke wa mwanamke unakuta tayari umeshafika na hauwezi tena kurejea tendo la ndoa, au unajikuta kwamba unatumia muda mrefu na haufiki kileleni kwa sababu mishipa ya fahamu imeathirika. Sasa ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwamba wana changamoto za kiafya au wana changamoto ya upungufu wa nguvuzakiume, basi unaweza kuwasiliana na mimi nikakupa maelezo ama mwongozo ambao utakusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.